Tunashukuru Mungu, tunaona gari mbili zenye ziliingia humo, hatukujua kama ni wanani, tukaona na yala Wanyarwanda. Mimi jina yangu naitwa General Jean Alube. Bo, hiyo jina ya Wanyamulenge na wewe unajua wewe peke walijipachikaka hiyo jina, lakini unajua kama Mulenge ni mlima wa Wafuliru. Lendo tunataka Wanyarwanda waikale kwao na sisi Wakongomani tuikale kwetu. Hapo tunashukuru gisi unasema vile tulimuuliza journaliste tukamwambia wale watu manake watuonyeshe huyo mwenye alikufa. Hawakutufikisha kwenye alikufa, hatukuona maiti yenyewe. Kwa unajua mtu kuingia, ukiona tu gari naingia, haiko si ndio tunalinda mipaka, ni najua kama ni FARDC.
Natoka Burundi kwa Banyarwanda.
Wanyarwanda.
Na ndio maana situation unaona situation iko mubaya hapo.
Kwa nyuma nataka nini kama wazalendo nyinyi?
Sisi tunataka barudie kwenye bao, kama sio vile tubaue.
Sasa au si Wanyamulenge wakati ni Wakongomani?
Abiko Wakongomani ni Banyarwanda.
Alo, tunajua wako na serikali za serikali ndio washinikiza, kama labda mnafanya vurugu hapa.
Hakuna vurugu, tuko na serikali hapa, tunawaambia si hawatatoka, sisi tuko wazalendo.
Naam. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wetu wa Ishara Media TV, popote ulipo unaendelea kutufata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Hapa tuko katika mji wa Uvira ambako siku ya leo tarehe 26 za mwezi huu wa 8 mwaka 2025 ambako gari mbili zaripotiwa katika mji wa Uvira kutoka katika nchi ya Burundi kujielekeza katika mji wa Uvira, ikidai kuwa ya kwamba ambao waliokuwa ndani ya gari hilo ni Wanyarwanda ambao wametoka maeneo ya Burundi na kuingia katika mji wa Uvira, huku wakidai kuwa ya kwamba wamekuja kwa nia na madhumuni yao kwenye msiba wa yule jemedari ambaye aliyeweza kupatwa na hatia ya ndege, ya ajali ya ndege huko maeneo ya Kisangani. Ndivyo watu hawa wameweza kusema, kama gisi unavyoendelea kuona mpenzi mtazamaji, msafara mkubwa huo ambao umepita hapa, baadhi ya wazalendo na maskari wa FARDC wameongozana nao ili wapate kuwahoji vilivyo vizuri. Lakini katika siku ya leo mpenzi mtazamaji, kadiri ya gisi dira zetu zinasema kuwa ya kwamba watu walishinda katika hali ya wasiwasi kutokana na milio ya risasi ambayo iliyoripotiwa katika mji wa Uvira katika siku ya leo kuanza mida ya saa 4 hadi jioni ya leo, watu ndio kupata kanafuu kidogo kufuatana na milio ya risasi ambayo iliyolia kwa wingi sana, kwa sababu kuna mzalendo mmoja ambaye amesema kuwa ya kwamba waliwaambia kwamba nyinyi mnakuja kwenye msiba aidha kwenye kilio, kwa hiyo mtupeleke katika sehemu hiyo ambako mnakwenda kwenye msiba ili tupate kujua kwamba ni kweli au ni uongo.
Bisi mzima yote nala Banyarwanda, manake abajue banatokea wapi. Njo dossier nyeko hapa sahii. Unaona alerte ba general baisha kuya nini bo balitafuta penda babauwe, me banasema ilfo barudie Burundi kwenye banatokea. Bakubwa bote baisha kuwa hapa, bote bakubwa yote biko hapa. Sasa tunashangala kuona bisi mzima nala Banyarwanda banatokea wapi? Ai.
Lakini watu wao inasemekana kuwa ya kwamba walipinga na kukataa vilivyo vikali na kukataa kwenda na kuwaambia kwamba na kukataa kuambia kwamba wanakwenda kwenye msiba.
Na abana boga biko mubisi, abana hata boga banasauye biko banatufanyizia vraiment. Bakubwa yote biko hapa. Banke bwana, hii tribi moya Mungu tu atusaidie.
Ndipo hapo risasi zikaanza kulia na baadhi ya wanajeshi wa FARDC walikuja kutetelea Wanyarwanda hao, na ndipo
Tuishateseka hapa. Me bangali kumbi bananza pitia munjia zingine kuingia hapa Uvira.
wazalendo walikasirika vilivyo vikali
Probleme ya nguvu sana njo iko hapa.
kufuatana kile ambacho FARDC wameweza kutetelea Wanyarwanda hawa.
Unaona gisi Uvira nageuka direct.
Wengine wanasema kwa ya kwamba sio kwamba wamekuja kwenye msiba, lakini wamekuja kwa lengo la madhumuni ya kutaka kuteka mji wa Uvira, kwamba wakijiita kuwa ni waraia, kumbe ni askari ambao wamejificha ndani ya hizo gari.
Kufuyo mzalendo anaitwa Lunyuki anakata ile gari kwa mo badada kuya kuzika nani. Unaona gisi Uvira nageuka, unaona gisi Uvira nageuka.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakwenda kumsikiliza mzalendo huyu kile ambacho alikwenda kukiongea katika skrini hii ili upate kusikia kile ambacho waliwahoji watu hawa na kile ambacho walichowajibia.
Ndio Uvira hii. Hakuna mtu barabara. Ndio Uvira hii. Uvira hii. Ndio watu wanaweza toka umomoe.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu aidha kutembelea chaneli yako ya Ishara Media TV, naomba ubonyeze alama subscribe, kisha usikose kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi,
Mavenizi. Mavenizi. Unasikia masasi?
Ngoma kabisa kulalamika.
na pia usikose kuwasambazia
Situation iko telle que
Ndio Uvira
wengine wapate kujua kile
ya un
hii.
ambacho kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya
commandant Mnyarwanda mwalikufaga Ituri,
Uvira hii.
Kidemokrasia ya Kongo na dunia
Kisangani, ngambo ya
Ndio watu wanaweza
mzima.
Punia,
toka umomoe.
Kwa hiyo nikukaribishe tena katika kipindi chetu ambacho
alikuwaka mu avion na bibi yake, balikuwa sijui mu mission
Mavenizi.
tutakachokuletea muda sio mrefu.
gani.
Mzuri, tunashukuru Mungu, tunaona gari mbili zenye ziliingia humo, hatukujua kama ni wanani, tukaona na yala Wanyarwanda. Mimi jina yangu naitwa General Jean Alube.
Oh, hiyo jina ya Wanyamulenge na wewe unajua wewe peke walijipachikaka hiyo jina, lakini unajua kama Mulenge ni mlima wa Wafuliru. Lendo tunataka Wanyarwanda waikale kwao na sisi Wakongomani tuikale kwetu. Hapo tunashukuru gisi unasema vile tulimuuliza journaliste tukamwambia wale watu manake watuonyeshe huyo mwenye alikufa. Hawakutufikisha kwenye alikufa, hatukuona maiti yenyewe. Kwa unajua mtu kuingia, ukiona tu gari naingia, haiko sie ndio tunalinda mipaka, ni najua kama ni FARDC.
Natoka Burundi kama Banyarwanda.
Wanyarwanda.
Eh. Na ndio maana situation unaona situation iko mubaya hapa.
Kwa nyuma nataka nini kama wazalendo nyinyi?
Sisi tunataka warudie kwenye bao, kama sio vile tuwaue.
Sasa au si Wanyamulenge wakati ni Wakongomani?
Abiko Wakongomani ni Banyarwanda.
Alo, tunajua wako na serikali na serikali ndio washinikiza, kama labda mnafanya vurugu hapa.
Hakuna vurugu, tuko na serikali hapa, tunawaambia si hawatatoka, sisi tuko wazalendo.
Likamata Wanyarwanda, gari za Wanyarwanda wanatokea frontiere Burundi. Sasa sio wazalendo tuliwakamata hapa Mulongwe, ndo FARDC kaja kuwafanyizia intervention, ikasema ya kwamba hatuwezi kuwakamata. Wasoda wa FARDC walisema tusiwakamate sisi wazalendo, na ndio maana mko mnasikia midundo ya masasi. Tuko tunapirone hawa Wanyangaragata Wanyarwanda, antuka tunaregrete, tuko tunaregrete na jeshi letu la FARDC, na wako watudanganya kwamba tuko nao. Hatuko na FARDC, hapana. Ni ma strategy tu wako wanatudanganya, ma strategy wako wanatudanganya mpaka hivi tuko naendelea kuwakadiria. Wamefanya defense kwa hawa Wanyarwanda eti wazalendo wasiwakamate, na ndio masasi yenyewe mko mnasikia hapa Uvira.
Kusoma. Okay, sawa. Nikauliza wazalendo mnabarete juu ya nini? Aseme hapana, Mulongwe bako bisi mbili. Hii bisi nilikuwa 39, nyingine ilishapita iko Mulongwe. Yenye iko Mulongwe iko arrêté kwa avenue huko Kongo Murombe 1, quartier Rombe 1, banabambia habawezi kuendelea, bako banaenda wapi? Banani banawasimamisha? Wazalendo. Le wazalendo banabauliza mko mnaenda wapi? Mtoe wenye mko navyo ni tusonge. Mkale ka resistance kidogo, il semble que FARDC ilifika pale. FARDC akabambia hapana, mbaache waende kilima kwenda zika. Wazalendo wakakatala. C'était le début des coups de feu. Ndio ilikuwa mwanzo wa masasi kulia mvile ya Uvira leo. Masasi ililia mingi sana, mingi. Wote wenye washakuwa na maboga balikimbia. Sasa iko watu washakimbia Burundi na magari na manini na manini na manini, vita inaisha. Pourquoi watu watakuwa na paniquer kwa vitu vya bure? Tulishakuwa mu zone opérationnelle kwa masasi inapaswa mufunge roho abatoto yake inchi na kunyamba unanyamba huko masasi kidogo unaanza kujinyambia yako, haitawezekana. Njo situation ile, alors il faudrait barudie barudie. Masasi ilikuwa mingi huko, masasi kwa kosa blessé naelewa. Alors gari ilirudia, ndo wakapitoa wale wengine walikuwa Kavimvira, na ndo waliwarudisha bakavuka frontière bakarudia. Situation iko déjà calme, batu bashaanza fanya makazi zao kama kawaida, na mimi na rassurer population que hakuna shida hata moja, hakuna shida hata moja. Donc situation iko très calme mu ville ya Uvira saa hii. Mungu awabariki. Sasa tuko mimi niko ku rond-point sasa, niko nazungumza, mimi naikaa ku rond-point Kavimvira, niko na babiana hapa, kuna shida kabisa.